Baby,
Yes baby.
mbona umenileta porini namna hii ghafla? Sielewi.
Nimekuleta sehemu yangu ya kazi ujue. Hii sehemu yote hii namiliki mimi na ndo sehemu yangu ya kazi, na ndo maana nimekuleta hapa.
Eneo lako la kazi hili lote. Sielewi.
Mapema sana, ila ipo siku utaelewa.
Sawa.
Okay, ila naona kama muda umeenda, tuondoke nyumbani kwanza.
Twenzetu.
Poa. Karibu baby yangu. Kapa, kapa. Mpenzi wangu,
Bye baby.
unapaonaje hapa?
Haya mazingira sijaelewa baby.
Hujayaelewa?
Mm.
Utayaelewa.
Mm.
Umeelewa?
Mm.
Nimekuleta hapa, hii ndio sehemu yangu ya kazi ujue.
Ndio mazingira haya baby.
Vipi kuhusu ile issue ule jamaa?
Ah, baby acha kabisa, nakwambia amekaza huyo. Najua mgumu baby, sio poa.
Sasa baby, tambua hakuna mkate mgumu mbele ya chai mama.
Mm. Ni kweli lakini
Sikia,
Mm.
usiniangushe. Umeelewa?
Ndio.
Kuna vitu fulani wewe inabidi ujirahisishe sana. Yaani wenyewe wanasemaje vile kwamba yani jibebishe bebishe.
Mm.
Umeelewa?
Sawa.
Usichokijua hilo ndio adui namba moja. Umeelewa?
Bwana, najua baby.
Kwa hiyo inabidi ufanye issue iwe serious.
Sawa.
Sijui umeelewa?
Nitajitahidi.
Eti
Eh.
fanya hivyo.
Sawa baby.
Tusishindwe kitu.
Sawa.
Ah, kiukweli baby,
Mm.
wewe ndio mwanamke ambaye umeridhisha sana. Mwenyewe nimeenjoy vya kutosha sana.
Sawa baby, usijali. Nina mambo makubwa kwa ajili yako.
Okay, sawa.
Mm.
Ah, na hapa ndio ile sehemu ulioniambia.
Yeah, maeneo yake ndo haya anafanyia zile kazi zake za uhalifu. Na vijana wake ndo wale.
Ah, ina maana wanazuga tu kama kazi zile, lakini kazi yao ni kazi ambazo ulizoniambia.
Ndo ndio ndo hizo hizo kazi hapa. Eneo lake ndo hili.
Sawa, ndio maana nakupenda sana.
Nakupenda pia baby.
Da, utafurahi, nitakufanya mambo makubwa sana endapo utanipa information zote za hapa.
Na mimi nitafurahi pia.
Okay. Ah, naomba tuondoke basi.
Haya.
Unakuwaje?
Fresh kama kawa.
Sure, niambie.
Ah, fresh tu.
Nahitaji vijana wote wa kazi.
Do.
Yeah.
Ah, leo saa 12.
Leo saa 12. Yeah.
Du, fresh. Taenda kulifanyia kazi.
Fanya hivyo.
Baridi.
Poa.
Ah.
Ah.
Oa nyie. Inakuwaje?
Sawa.
Niliwatuma vijana wangu waleteni huo mzigo, sawa? Alafu kwa nini hamjapokea?
Umetuletea mzigo feki. Baada ya kupokea ile begi tukajua ni mzigo feki.
Nyinyi mnajuaje kama mzigo feki ule?
Sikiliza nikwambie, huwezi ukatudanganya. Yaani sisi kwenye kazi hii ni wazoefu. Tulipoangalia mzigo kwa macho tukajua hii ni mzigo feki. Wewe unatudanganyaje bwana? Usichokijua, sikiliza nikwambie. Hii kazi sio ya leo na sio ya jana. Ni wazoefu wa kazi hii.
Tatizo bosi, wewe hautumii akili. Hautumii akili. Hizi kazi hizi zinahitaji mtu utumie akili. But wewe bosi hautumii akili. Ndio shida yako wewe bosi.
Wewe nishakukataza sana ujue. Kwani wewe mbona unajifanya sana mjuaji wewe?
Tumia akili bosi kwenye hii kazi, tumia akili.
Kwa hiyo mimi sina akili.
Ndio hivyo.
Sasa sikia. Leo mimi nataka nikukomeshe. Na leo ndio itakuwa mwisho wako. Oya, fanya kazi yako.
Ha? Kwa hiyo bosi ndio unaniletea huyu ashindane na mimi huyu.
Fanya vitu mkuu. Onyesha.
Unaniletea nini wewe bosi?
Safi. Ona.
Na ninakumind wewe. Siku ile ulinipiga timing tu. Nakumind wewe hapo.
Oya kijana.
Oa vipi?
Maliza hiyo kazi ndugu yangu.
We. Tulia hapo hapo, sina shida na wewe. Na shida na bosi wako huyu. Na mind vibaya mno. Na mind vibaya mno.
Wewe binti. Wewe unajifanya mjuaji sana, umeelewa? Afu unajua mimi siongegi leo.
Hautumii akili, ndio shida yako bosi.
Sikia wewe.
Sasa mkuu ndio amefanya nini sasa? Mkuu hapa
wewe, tuheshimiane ujue. Niache nifanye kazi yangu.
Haya mambo mengine sio kabisa hayo.
Oa nyie. Kazi ishavurugika hapo ujue. Kama vipi mnaweza mkaenda. Sawa?
Wasikia? Hii kazi ulio
Wewe.
Sikiliza nikwambie.
Oa, tuondokeni.
Mkuu. Mkuu. Sorry. Ngoja. Yesi kajifanya muni. Talipiza kisasi. Sitakubali.